Naitwa Elirehema Msuya. Leo tutashirikiana somo linalosema siri za utajiri kibiblia. Kumekuwa kuna siri nyingi sana juu au na jinsi gani ya kuweza kupata utajiri, ambako wako ambao wanafahamu hizo siri na wanazikalia siri zao kwa sababu aidha hawataki wengine wafanikiwe. Lakini siri hizi sio siri zote ni nzuri. Siri za duniani zina mambo yake. Ziko za mamiungu ambayo huwa wanatoa kafara ambazo huwasababisha wao waweze kufikia utajiri. Kuna hadithi moja inasema uko utajiri mwingine unakueleza kabisa kwamba utaenjoy, lakini baada ya miaka fulani itabidi ufe. Kwa ukiangalia, inawezekana mwanzoni usitoe kafara kubwa, lakini kumbe kafara ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakati unaenjoy na kunenepa, ni wewe mwenyewe unaandaa damu kwa ajili ya kwenda kunyweka na hiyo miungu na mashetani ambao wanakusubiri unenepe katika hiyo miaka 5. Fikiri kwa makini. Je, unaonaje? Ni hali gani jinsi ilivyokuwa ngumu kwa mwanadamu anafikia kutamania mali na utajiri mpaka anatoa uhai wake in advance, kwa sababu anakuwa amekwisha kukubali kwamba yeye atakufa siku moja. Lakini habari njema na habari ya kufurahisha, kunalo tumaini, upo utajiri wa kibiblia. Na utajiri wa kibiblia leo nitaanza kuelezea kwa neno ili uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukasimama ili uweze kupata huo utajiri. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Neno la Mungu linasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye yeye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili ulifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kumwomba Mungu ni nguvu. Nguvu, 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 nguvu. Watu wengi nguvu wanafikiri ni misuli, kufanya mazoezi, kukimbia, lakini nguvu hizi kiroho, nguvu hizi zinaanzia ndani. Nguvu tunavyosema zinaanzia ndani, zinaanzia kiroho. Ili uweze kupata nguvu ni lazima uanze spiritually, kwamba uwe vizuri. Maana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio ambayo ni sahihi, yasiyokuwa na kafara, ambayo Yesu alishajitoa yeye kwa ajili yetu, yanaanzia pale kwa wewe kujua kwamba kila jambo linaanzia rohoni. Kwa hiyo mstari huu unavyotukumbusha Kumbukumbu la Torati 8:18, tumwombe Mungu atupe nguvu. Atakupa nguvu za kiroho. Roho Mtakatifu atakufundisha jinsi gani ya kuweza kupata hizo nguvu. Itaenda kwenye akili, kwenye mawazo yako, akili zako zitafunguka. Kwa hiyo hiyo ni nguvu pia imetoka kwenye roho, imehamia kwenye akili, baadaye itahamia kwenye mwili. Ikihamia kwenye mwili, ndipo utakapotokea uhalisia wenyewe wa wewe kuweza kupata huo utajiri. Ni habari njema sana. Kama ndio unasikiliza sasa hivi, inasema siri za utajiri kibiblia. Siri za utajiri kibiblia ndiyo somo letu la leo tunalotafakari. Kwa hiyo tumesema lazima umwombe Mungu akupe nguvu katika Kumbukumbu la Torati 8:18. Narudia mara nyingi ili ukumbuke kwamba hivi vitu viko kibiblia, lakini watu hawajui. Watu wanaomba majumba, wanaomba magari, wanaomba kwamba waweze kujenga vitu makubwa makubwa ya kuweza kushangaza ulimwengu, minara ya kuweza kusurprise watu, waweze kuanzisha project kubwa. Wanasahau kwamba tunatakiwa tumuombe Mungu nguvu. Ukishaomba nguvu, what is next? Wanasema vigezo vingine vinavyosababisha wewe uweze kuendelea na kuweza kupata utajiri, lazima ujue na kinachofuata ni nini. Umeshamuomba Mungu nguvu, amekuwezesha kiroho, kiakili, na sasa mambo yamehamia katika mwili. Usibweteke, usikae ukajiona kwamba basi mimi nimekwisha kuomba, basi mimi nikae. Hapana, inatakiwa sasa ufanyie kazi. Tutasoma Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Acha uvivu mpendwa, fanya kazi kwa bidii. Manake hapa anaeleza anayetenda mambo yake kwa mkono mlegevu huwa maskini. Ukitaka kuwa maskini, wewe fanya kazi zako kwa mkono mlegevu. Lakini yule aliye na bidii hujitajirisha. Bidii inatajirisha. Unafanya bidii katika kazi ulioajiriwa, unafanya bidii katika kazi ya Mungu, unafanya bidii katika kazi uliojiajiri mwenyewe. Una saluni, unaendesha mkokoteni, unaendesha bajaji, unaendesha bodaboda. Wewe una biashara yako ya kusuka ni saluni, unanyoa, unafanya kazi kwa bidii ama unafanya kwa mkono mlegevu? Mkono mlegevu tunaozungumzia hapa tu sio mkono tu wa kawaida. Je, una customer care nzuri? Unaongea vizuri na wateja wako? Au mteja akija unamwambia bwana wewe, kama hutaki usije tena hapa? Hiyo ni kauli nzuri? Wako watu wameweza kuinvest vitu vyenye gharama kubwa, wamepata divine idea, wameifanyia kazi, lakini kwa maintain wateja imekuwa kazi. Baadaye utakemea mapepo ambayo hayapo. Utakuwa ni wewe mwenyewe tu unajifurahisha kukemea mapepo ambayo hayapo. Wewe umewafukuza watu kwa namna ambavyo unaongea na wateja wako. Ongea na wateja wako vizuri. Tunavyosema fanya kwa bidii, ni bidii ya kumaanisha kwanza ubora, usafi wa eneo lako la kazi, usafi wa wewe mwenyewe mwili, lakini usafi wa kinywa chako, namna unavyoongea na wateja wako. Hakika utajiri huu tunaozungumzia leo wa kibiblia utakuwa mikononi mwako. Uzuri wa utajiri wa kibiblia ni kwamba hauna masharti ambayo baadaye inabidi ulipe. Umekwisha kulipia. Umekwisha kulipiwa. Wewe kazi ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na kingine, soma Biblia, neno lake. Maanake siri zote ziko ndani ya kitabu. Na leo nitakumbusha mwanzoni tumeshirikiana na tukakumbuka kusoma Kumbukumbu la Torati 8:18 na tukaja tukasoma Mithali 10:4. Jitahidi urudie maneno hayo na uyafanyie kazi. Hakika hautabaki kama ulivyo. Ni mimi Elirehema Msuya. Kwa wale watakaohitaji namba zangu za simu ni 0652 1111 83 au 0768 12 10 12. Na Mungu akubariki.